Nianze kwa jina lake Bwana alo peke yake, hakuna mfano wake na wala hatotokea. Ni yeye Mola mpaji, pumzika tufariji, maghani na utungaji, sauti zende sawia. Sirefushi maongezi naleta maamkizi ya Zanzibar malezi, heshima ilotimia. Shikamoni mlofika, wakuu wa kila rika, na wadogo na wataka, ya kwangu naitikia. Ni kwenye unyanyasaji maalumu mahitaji, kwetu sisi umezidi, hata kwenye familia. Jamii tutazame, sote kike na kiume, kila mmoja aseme, mlemavu mtarajiwa. Kilio chetu kikali kwenye yetu serikali, walichukulie hili, zisimamiwe sheria. Sirefushi maongezi naleta maamkizi ya Zanzibar malezi, heshima ilotimia.
Huyu ni binti Maimuna ambaye amejaliwa kipaji na ni mmoja kati ya watoto watano wenye ulemavu wa kutokuona. Ni binti wa pili katika familia yenye watoto 9, na kati ya watoto hao 9, watano ni walemavu wa kutokuona akiwemo yeye.
Shikamoni mlofika, wakuu wa kila rika, na wadogo na wataka, ya kwangu naitikia.
Binti Maimuna anaelezea hali waliokuwa nayo. Licha ya hali hiyo, pia anakabiliwa na changamoto mbalimbali awapo skuli hadi inampelekea kujihisi mpweke, na hapa anatuelezea changamoto na vitimbwi anavyofanyiwa na wanafunzi wenzie.
Ni kwenye unyanyasaji maalumu mahitaji, kwetu sisi umezidi, hata kwenye familia. Mimi nilipata changamoto mpaka nikashindwa kufanya mtihani form 2 mwaka jana. Changamoto nilizozipata ni kwamba ndo hivyo, notes sina. Sasa nilipewa mpaka kile cha kufanyia mtihani kipande. Nilipofika wakaja wenyewe wakanambia mtihani nisifanye. Sasa nikaamba vipi, labda mara hii atakuwa mambo mazuri. Nikakaa kwa kurejea tena mtihani. Nilisikitika kidogo, lakini kanibidi nikubali. Nimekaa kwa kurejea tena mtihani form 2. Sasa tulikuwa tunakaa katika darasa fulani. Tulikuwa tunakaa, tukawa tunakaa, tulipomaliza kukaa darasa lile, kwa maana mimi ndo nikawa nakaa na wao wanafunzi ambao sasa hivi wameingia form 2. Kwa maana tukawa tunakaa nao, lakini ndo kwa kweli mashirikiano si mazuri baadhi yao, kwa sababu tukakaa mle madarasani, ishafika wakati wa risesi wanaanza kusema chini chini, kwani tumchukue? Si hatujazoea kumchukua kwa sababu hatujazoea kukutana naye, kwa maana hiyo asijui twende au tumchukue. Wanakuwa wanakaa wanasema hayo, wanakaa wanatudanganya darasani, wanakaa tumekaa nao sehemu nyingine, wanakuwa wanatudanganya. Kwa kweli wengine mashirikiano yao si mazuri. Sasa kuna siku akatokea mtu akasema, kwa nini mwenzenu tulikuwa tumehamia darasa jingine? Tulikuwa tumehamia darasa jingine, akamwambia, mbona mwenzenu hamkumweka mbele? Mimi nikamwambia, mie hapa nilipokuwa tayari nimetoka zangu, nimekwenda zangu kufundishwa hiyo mikato na mwalimu. Niliporudi washahamia darasa jingine. Walipohamia darasa jingine, kwa maana hiyo mbele zikawa nafasi zishawahiwa. Kwa maana hiyo wao wakakaa mbele, nafasi ndo mimi nikaja kukaa huku nilikokukuta. Akawaambia si vizuri mlivyofanya, itabidi mwenzenu mumpishe mbele. Sasa toka kuambiwa hivyo ndo amezidi, hawataki kuja kukaa. Wanaambiwa kwa nini mwanafunzi mmemwacha peke yake? Akija mwalimu wanakaa, akiondoka mwalimu na wao wanaondoka. Kwa maana hiyo toka siku hizi ambazo za ziada, labda tunakwenda ziada, watu wanafanya mtihani form 4, sisi tunaingia madarasa mengine, tunaenda ziada. Kwa maana hiyo wao wanashindwa kukana, atakuja mtu wa form 2A labda, lakini darasa letu wanashindwa Kukaa na mie. Na hata ukiambia kamtajie nosi za Kiswahili pia hawataki, za Kizungu wanasema hawajui Kizungu. Kukaa na mtu ukafanya revision pia hupati, inabidi mie ninajisomea peke yangu.
Abdillahi Idi naye anaelezea kitu alichofanyiwa na wanafunzi wenzie ambacho kilionekana kumuumiza sana.
Siku moja kilitokezea kipindi cha Mwalimu Biraya sayansi. Ilikuwa vyanzo vya joto tumesomeshwa. Sasa ilikuwa kusugua mikono, kuna mwanafunzi akanitajia kuzungua mikate.
Kakutajia na wewe ukaandika kuzungua mikate. Sasa baadaye ukajua vipi kama sivyo?
Mwalimu nimeenda kumsomea ndo akanambia.
Mama mzazi wa watoto hao Mwaka Juma amesema kuwa changamoto kubwa anayokabiliana nayo ni mtoto wake wa kwanza ambaye yeye ndio hawezi kufanya lolote, kila jambo anamhudumia.
Hawezi kutembea vizuri, ila anakusikia tu na anakufahamu, lakini kila jambo umshughulikie, umfikirie tu kwamba sasa hivi labda nimpe kula, sasa hivi nikamkoshe, labda nifanye hivi, kila jambo tena umfanyie.
Hizi huwezi mizito. Huu mfuko mmoja na huu wa pili. Huu hapa. Sikia? Ukifika nyumbani ndio utafungua hivyo vitu. Na vitu vingine nitakufuatilia.
Asante.
Na fundi umeme atakuja, unasikia? Haya.
Aidha, familia kwa ujumla ilitumia nafasi hiyo kumshukuru mfanya biashara maarufu Saidi Bopar aliyeweza kuwapa vifaa mbalimbali pamoja na kutoa wito.
Mimi nashukuru kutokana na msaada huo, namwombea Mungu amzidishie imani hiyo, amjalie kila la kheri katika utafutaji wa riziki zake, amwepushie kila la shari katika maisha yake, na amzidishie moyo wa imani wa kusaidia. Inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa kwa alichokitoa.
Ikumbukwe kuwa familia hii inaishi Mgeni Haji, ambapo mama huyo ana watoto 9, ila watoto 5 wenye ulemavu wa kutokuona, na hapo tumebahatika kuwaona 4 tu, ila mmoja ambaye ndiye mkubwa, yeye ni mtu wa kulala tu na kuhudumiwa kila kitu.
Itikia ni kwenye unyanyasaji maalumu mahitaji kwetu sisi umezidi, hata kwenye familia. Jamii tutazame sote, kike na kiume, kila mmoja aseme mlemavu mtarajiwa.
Ipo haja sasa jamii kukaa karibu na watu wenye ulemavu na sio kuwatenga, kwani nasi ni walemavu wa kesho.
Kilio chetu kikali kwenye yetu serikali, walichukulie hili zisimamiwe sheria. Mwisho na washukuruni, nawaambia karibuni, mgeni haji nyumbani, mje zenu kutembea.